Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha ar-rasul an-nabiy al-wafiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa jilaa humumina wa humumina. Allahumma shfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar abadan ma abqaytana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an warhamna bil Qur'an وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن واسترنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa hakika bado tuko katika kueleza kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ikiwa ni Kabil na Habil. Na tukafika kwa kuwa Kabil amekataa amri ya mzee wake, ambapo kwamba amri hii ilikuwa yatoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Kabil ni lazima amuoe dadake Habil na Habil amuoe dadake nani? Kabil. Lakini Kabil ikawa hana ridhaa katika nafsi yake, hakuiridhia kadari ya Mola wake, hakuridhia hukumu ya Mola wake. Na hiki ndio kitu hatari sana, mwanadamu ikawa yeye ataishi kisha asiridhike na kisma cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alompatia. Ndio kina Sayyidina Ali karamallahu wajha siku zote walikuwa wakisema maneno haya, wakisema radhina qismata aljabbari fina lana ilmun walil a'dai malun. Asema sisi tumeridhia kile kigawanyo cha Mola wetu aliyotuganyia sisi, ametupa ilmu na maadui amewapa mali. Kwa hiyo sisi tumetosheka na ilmu yetu na wao watosheke na mali yao. Sisi hatuna haja ya mali yao, lakini wao lazima wataihitajia ilmu yetu. Kwa hiyo mwanadamu kile apewacho na Mola wake au ile limjialo kwa Mola wake alilopangiwa, ataka aridhike na aseme alhamdulillah, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema ajaban lilmu'min inna amrahu kullahu khair, asema ajabu kubwa ni ya huyu mu'min kwa kuwa mambo yake yote yeye kwake yanomjia ni khair.
Asema in asabatuhu sarra shakara, akipatikana na mambo mazuri ya furaha yenye kumfurahisha moyo wake, basi ushukuru, kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akasema alhamdulillah. Asema wa in asabatuhu dharra, na yakimpata yeye mambo kwamba yenye kuudhi moyo wake, si yenye kufurahisha moyo wake, yani kwamba hakuyaridhia, basi swabara, pia hushukuru akasubiri. Hii ndio ajabu ya mu'min. Na Mtume akasema hili si kwa mtu yoyote, ni kwa mu'min peke yake. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuonesha kwa kuwa Kabili bado ilikuwa hajaridhika na lile ambapo kwamba alilopewa, japokuwa moyo wake haukufurahika, lakini hakuridhika wala hakusubiri kwa lile alilopewa. Akawa sasa anamkejeli Mola wake, akawa anamuasi mzee wake, akimwambia babake, mimi siwezi kufuata hukumu hiyo ulioniambia, mimi nitamuoa dadangu na yeye Habili amuoe dadake. Na baba Adam akawa sasa hawezi kumjibu kitu Kabili, akanyamaza. Ikateremka tena wahi kwa kuwa basi waambie watoto wako watoe sadaka, wajikurubishe kwa Mola wao, asa sadaka yake ikiwa mzuri huyo Kabili, basi atapewa hilo analolitaka. Mwenyezi Mungu atoa mtihani ili kuonesha kwa kuwa wakati mwingine kile kizuri hakikujilii bure, kinakujilia kulingana na moyo wako ikiwa ni mzuri, na kile kibaya wakati mwingine pia huwa hakikufuati bure, hukufuata kulingana na moyo wako ikiwa ni mbaya. Ikiwa moyo ni mchafu, hauna nia mzuri, hauna insafu, basi utaona kile kibaya pia hukufuata. Na moyo ukiwa mzuri, ukiwa na insafu, ukiwa ni salimul qalbi, moyo uliosalimika, hauna chuki, hauna bughdha, una mahaba na watu wote, basi kile kizuri chenyewe pia hukupigania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kufungua zile zifua zao, kuwaonesha watu kwa tofauti ya huyo Habil moyo wake uko vipi na tofauti ya Kabil moyo wake uko vipi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia basi watoe sadaka. Ndiyo Habil akaenda akaangalia katika zile mbuzi alizokuwa nazo na kondoo, akalipata kondoo moja limenona hata kushinda mbuzi, kushinda kondoo wengine. Yani akampata yule kondoo amenona, akasema huyu ndo nafaa kumpa Mola wangu, kondoo huyu ndo nafaa kumpa nani? Mola wangu. Kabili na yeye akaenda kwenye shamba lake kule, akaangalia yale matunda aliyovuna, yale ambayo kwamba aliyoweka kando, yale yaliyoharibika haribika, ndo akatia kwa kapu, akasema basi mimi tampa Mwenyezi Mungu haya. Akatukua yale matunda kuharibika haribika, akasema haya nitampa Mwenyezi Mungu. Vipi wewe wataka kizuri kisha utaki kutoa kizuri? Na wakati Mwenyezi Mungu asema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, pepo ni mzuri, pepo yenyewe huwezi kuipata mpaka utoe mambo mazuri, mpaka utoe afya yako, utoe pesa zako, utoe wakati wako, utoe nguvu zako, utoe muda wako kwa ajili ya kumpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akatukua kile kibaya akampelekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akasema wala tayammamul khabitha tunfiquna minhu, msikusudie zile zibaya ndio ikawa mna hamu ya kuzitoa mno. Lau utaambiwa mtukue nyinyi, huwezi kukipokea illa an tughmidhu fihi, labda umefunga macho au umelala usingizini, mtu amekupa kile kitu umelala uko usingizini ndio ukakipokea. Lakini lau utakuwa macho ukapewa kile kitu kibaya huwezi kukipokea.
Wewe. Kwa hivyo ukitaka kutoa kitu, kile kitu kwanza kipime kabla hujakitoa. Lao hiki kitu napewa mimi, naweza kufanya nini? Kukipokea. Hii ndio yatakikana. Na wewe mwenye kupewa usikatae kitu kipewa. Useme wewe naye bado kunipa kitu kizuri, unipatia hichi. Tukua. Takuwa hujampata Mtume. Mtume ile tawadhu yake namna ilivyokuwa juu, wakati mwingine akiletewa vichwa vya mbuzi. Hebu naambia mtu apinde mbuzi akuletee kichwa, au apinde mbuzi akuletee miguu. Fahamu? Apinde mbuzi akuletee kichwa. Usikie mwenzako mpewa nyama, wewe uletewa kichwa. Tafanya nini? Lakini Mtume akiletwa kwato za mbuzi zile, akiletwa kwato za nini? Za mbuzi, na akizipokea Mtume. Na wakati mwingine Mtume akialikwa mahala ambapo kwamba pamepikwa supu ya marondo, supu ya miguu, na akapewa Mtume na akafanya nini? Na akala. Yaani Mtume alikuwa hakatai kitu chochote anachopewa. Alikuwa hana kibri, alikuwa hana ujubi, wala alikuwa hana sum'a, wala alikuwa hana riya. Hizi ndio Mtume nzito alikuwa nazo. Wewe mwenye kutoa jikisie, usitoe ile kizuri, na wewe mwenye kupokea chochote upewacho pokea. Sio kama wale wengine wamepewa vigunia akasema salala basi pojo. Basi hata kama pojo si pia sadaka jamaa. Hukununua shekhe, kumpewa bure ile. Kama alikuwa ununua hapo. Au wengine utaona mtu ampewa kigunia sema basi mtele hunu kitumbo, mtele wa local unipa mimi bana, mimi mwenyewe sijaula mtele huu. Hukuambiwa lazima ule, ule mtu amekupa. Kama umeona hukupenda na wewe mpe mwingine, lakini usitoe maneno, usimjibu mtu wala usimrudishie. Na hata kama umekwenda mahala umekwenda kusoma dua, mtu amekufungia kia 50 kile amekupatia, sema alhamdulillah, kitie mfukoni. Usiombe salala basi ki 50 hiki shika mwenyewe bana. Hiki pia nenda kakitia kwenye kibengi msikitini kule. Tukua wewe ukaitie kwenye kibengi. Wewe usitaki. Tukua kisha kwenda msikitini utie kwenye nini? Ya kibengi. Wewe sikujua pengine maskini ndio hali yake. Na hata kama ni tajiri amekupa kitu kidogo, pokea. Shauri zake yeye na Mola wake. Yeye Mungu atamuona yeye na Mola wake. Wewe pokea ile 300, ile 50 yake alokupa 100 yake kwako ni baraka. Na Mwenyezi Mungu wata mtu kumsomea dua akupe 50. Waweza kwenda kumsomea mtu dua usikupe chochote, ukatoka nje Mwenyezi Mungu akakulipa yeye, akakutolea mtu akakupa pesa zaidi ya ile ulikuwa ukitaka wewe, zaidi ya ile ulikuwa ukitaka. Wala mtu akitaka kusoma dua usimpe kiwango bwana. Mwambie bwana, unajua ukitaka kusoma Allah ni 2000, ukitaka kusoma Taibul Asmai ni 3000, ukitaka kusoma Ahlul Badri ni 4000, ukitaka kusoma dhikri basi angalia kama 50,000 hivi ama 40,000. Usimpe mtu kiwango, mwambie wewe toa inshallah kile ulichojaliwa. Au kama wataka kumuelewesha, mwambie bwana, mara nyingi tukisoma dua watu hutupa hiki, lakini wewe angalia ule uwezo wako utatoa nini. Sababu saa nyingine unaweza kumwambia mtu nataka 2000, pengine mwenyewe alikuwa mpango kupa 5000, ndio ukamsahilishia kwamba oh, kumbe 2000 maalim eh? Basi ikasema mkono yozipunguza kule. Mwenyewe alikuwa ashakufungia 5, asabidi azipunguze, si umezipunguza mwenyewe bwana. Ikabidi akupatie ngapi? Akupatie 2 sasa. Na saa nyingine inaweza kuwa yeye mwenyewe pengine na 1000, wewe umwambie bwana, mimi siwezi kusoma dua bila 5000 na siwezi kusoma dua bila kuchinja mbuzi, mpaka uchinje nini? Uchinje mbuzi. Itabidi basi asisomee dua, si ndio? Kwa sababu hana mbuzi, hana 5000. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri Kwa muumini kama kuridhika, kama kufanya nini? Kuridhika. Lau Kabil angeliridhika na hukumu ya Mola wake, angeliridhika na lile ambapo kwamba alompangia mzee wake, basi yule yule amkwamba yeye anamwona mbaya, pengine ndani yake kungekuwa na baraka kubwa, ndani ya ndoa yake kungekuwa na baraka kubwa sana. Lakini kwa kuwa hakuridhika, basi ikabidi hali iwe mbaya, ikabidi hali iwe mbaya, akakosa husnul khatima. Kabil amekosa husnul khatima kwa sababu ya kumhusudu ndugu yake, kumkasirikia ndugu yake, kumfanyia chuki, kukataa hukumu ya Mola wake, kukataa amri ya mzazi wake, na mwisho ikabidi aingie kwenye madhambi makubwa, amuue ndugu yake. Ikawa sasa anajuta, lakini majuto yenyewe yakawa ashamuondosha ndugu yake duniani. Kwa hiyo Kabil akatukua matunda yale ya kuoza akayaweka kwenye uwanda. Zamani ilikuwa sadaka hawapewi watu, ile sadaka ikiwekwa kwenye uwanda, kisha Mwenyezi Mungu saa 8 ya usiku humtuma Jibril akaleta moto. Kuna moto uitwa Kurban, ule moto wajulikana ukitukua sadaka mzuri. Ule moto ukija unatukua ile sadaka unaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukaja moto ukatukua ule kondoo wa Habili, lakini yale matunda ya kuoza ya Kabil yaliwachwa pale pale. Usubuhi jamaa akija kutukua matokeo, unajua zamani ilikuwa matokeo mapema, haingojei kiyama, matokeo yakitoka mapema hata kama umezini usubuhi utajulikana tu kionzini. Fahamu? Zamani ilikuwa ukizini tu nyumba yako asubuhi andikwa fulani zani, hujui aliandika nani, fulani jana amezini. Au wengine wasema alikuwa ikiandikika kwenye bapa la uso, bwana huyu jana kajepa, huyu jana ni kadhaa. Yani watu wakiazirika, wakifedheheka wakiwa duniani na hawajaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umati Muhammad amewekwa stara, Mungu amewastiri, wanafanya mengi na Mungu amewastiri, lakini wengine hujifedhehesha wenyewe. Wengine baada ya kuwa amefanya machafu atubie, kisha akenda akajitangaza kwa kuwa yeye jana amefanya kadhaa. Akipita mwanamke fulani, ule nimeshamalizana naye bana, ule kwangu hana bao bana, hana nini, anajisifu, anajiona hakuna mtu hodari wa kufanya masia kama yeye. Au wengine weka na movie haswa, wakafanya shughuli zao zote, wakachukua movie kisha wakarusha, baada ya kuwa wamefanya masia, kisha wakafanya na biashara kwa juu. Wakafanya nini? Na biashara kwa juu ya yale masia. Kila angaliao yeye ana fungu la dhambi, kila anayeangalia yeye ana fungu la nini? La madhambi. Ule angaliao kwa madhambi, na ule aliofanya yale naye ana fungu lake la nini? La madhambi. Kwa hiyo pale pale ndo hapa tukumbuka kuna mmoja atafanya madhambi, lakini yale madhambi yake alifanya kwa stara, japo hakutaka, alicheleza, lakini Mungu alijistiri na Mungu akamstiri. Baada ya kuwa amefanya lile kosa lake, lile kosa amefanya na mwenzake, kama ni maasi amefanya na mwenzake, lakini sasa yeye akajistiri, pengine yule mwendani wake hakujistiri, pengine mwendani wake ametangaza, yeye hakutangaza, akatubia, akarudi nyuma, akalia, basi siku ya Kiyama yule mmoja akasamehewa, yule mmoja Mungu hamsamehe. Kisha siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaita wale wawili. Mwenyezi Mungu atamuita ule mmoja kwamba hakujistiri, atambie fulani mbele za watu, ya zani. Tena kila mmoja ataitwa kwa ile maasi yake. Kwa ni mzinifu ataitwa ya zani, ewe mzinifu, ndo kwa Mola wako tukue hesabu yako. Akija atambia wewe kumbuka siku kadhaa umezini, wewe, atambia ya Rabbi, Kweli mimi nilizini. Tena ukajitangaza na nini, kama nkukubali takubali, kama nkukataa takataa. Lakini atambia Rabbi, mimi nilizini na mwenzangu, lakini sikuzini pamoja. Muona yule mwenzangu humtaji. Mwenyezi Mungu ataambia mimi simjui. Wewe kama mjua mtaje. Wewe kama mjua mtaje. Yule ataambia Rabbi, mimi pia ninamsahau. Yaani Mungu atamsahaulisha, atakuwa hamjui. Na basi kama msahau basi sisi tukujua wewe. Sababu gani? Ule alijistiri na akatubia na akarudi nyuma akalia, Mungu akamsamehe. Huyu hakutubia, hakurudi nyuma, Mwenyezi Mungu akamwadhibu. Maana atakuwa mtaja, atakuwa ule ubongo wake hamfahamu nani. Akumbuka tu alizini na mtu fulani, lakini hamjui nani. Mwenyezi Mungu amemsahaulisha. Kwa nini? Kwa sababu amerudi nyuma, ametubia na ametiania kwa kuwa hatorudi tena katika ile maasi. Mwenyezi Mungu akamsamehe na akamstiri mja wake. Kwa hivyo ni hatari sana mtu kufanya maasi kisha kesho aende akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aende akafedheheke mbele ya nini? Mbele ya umma na mbele ya halaiki ya umma wote waliokuwa katika maukifu. Pale pale sadaka ya Kabil ikawatwa. Usubuhi wakija wakiangalia wakaona sadaka ya Habil imetukuliwa, yake imewatwa. Kabil akazidi hasira, Habil zikampanda, akamwambia usione kwa kuwa ndo umefaulu. Amwambia ndugu yake usione kwa kuwa sadaka yako basi imekubaliwa na Mwenyezi Mungu, ndo kaona kwa kuwa wewe umefaulu. Ambaye hujafaulu baba, wewe bado chuma chako kiko motoni, mimi nitafanya namna yoyote mpaka nikuue. Manake alipofaulu sadaka yake na baba Adam alimwozesha Habil. Yasemekana alimuoa Habil, akamuoa babake Kabil, na wakapata kizazi chema. Wakapata nini? Kizazi chema. Lakini kazi ile chuki na hasad ikawa bado ziko kwa Kabil, ikawa anamtega ndugu yake namna gani atampata faragha amalize, kwa sababu Habil wakati mwingi alikitembea na mzee wake, alikuwa hakubali babake atembee peke yake wakati mwingi. Sasa atafuta namna gani atammaliza ndugu yake. Ndio siku hiyo akamwotea babake amesafiri, na baba Adam amesafiri, amekwenda sehemu ya mbali sana. Basi akamtukua ndugu yake Habil akamwambia, hebu twende kule shambani kwangu, kuna kitu nataka nikuoneshe. Maskini yule ana husnu dhanni na ndugu yake, ana dhanna mzuri na ndugu yake, akamtukua akaenda naye. Lakini haya maneno siku zote huwa ya athiri. Yeye alimwambia ndugu yake, mimi nitafanya namna yote na wewe mpaka nihakikishe nimekuondosha duniani. Ndugu yake akamwambia usikasirike, akamwambia mwenye kutakabali ni Mwenyezi Mungu, si mimi ndio nilofanya sadaka yako irudishwe. Akamwambia ndugu yangu, tengeza moyo wako, tengeza, yani safisha, fanya tazkia. Amnasihi ndugu yake, amwambia tengeza moyo wako, fanya tazkia moyo wako, inshallah na wewe Mola wako pia atakubali sadaka yako. Akamwambia innama takabbalu Allahu minal muttaqin, kwa sababu mara nyingi Mwenyezi Mungu anakubali sadaka yako ikiwa ndani ina uchaji Mungu. Akamwambia la imbasatta ilayya yadaka, wewe ikiwa umeamua kuniinulia mkono kuniua ama kunipiga, basi ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulak, mimi sitojaliwa katika umri wangu kuinua mkono wangu kukupiga wewe ndugu yangu, wala kutaka kukuua wewe ndugu yangu. Sitojaliwa na Mwenyezi Mungu asinijalie jambo kama hili. Akamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namhofu Mola wangu, Mimi siwezi kufanya jambo hili kwa sababu namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Kabil akawa anamsikiza, lakini siku zote hasira zikitawali huwa hata nasaha huielewi, sababu wanazuoni wakwambia hasira zikipanda juu akili hushuka chini. Maana akili na hasira haziketi mahala pamoja. Hasira zikipanda akili huja chini, hasira zikishuka akili huwa juu. Ndio kama Mtume hataki watu wakasirike, sababu wakati wote ataka akili yako ifanye kazi. Mtume yule sahaba alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nipe na mimi wasia wowote ambapo utanisaidia katika maisha yangu. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Basi yule sahaba akaenda akautumia ule wasia kwa muda, akarudi tena baada kama miaka kadhaa. Aliporudi tena kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, niusie na mimi. Mtume akamwambia tena, la taghdab, usikasirike. Akaenda tena kwa muda mara tatu, akarudi tena kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, niusie. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Kwa nini Mtume mara tatu anamnasihi, ampa wasia huu, usikasirike? Kwa sababu hasira ni kitu kibaya sana. Hasira ni kaa la moto wa Jahannam, walaingia ndani ya moyo wa mtu. Ndio tunaona Mtume asema, Mtume aambia maswahaba, awala tarauna humrata ainai, je, nyinyi hamuoni wekundu wa macho ya yule mtu mwenye kukasirika? Mtu akikasirika utaona mpaka macho yanakuwa nini? Yanakuwa mwekundu, kwa sababu ya lile kaa la moto ndani namna linavyowaka. Ndio Mtume akataka mtu akikasirika afanye haraka katawadhe. Mwenye kukasirika afanye haraka atawadhe, kwa sababu amuondoshe yule shetani na ibilisi. Na kama umeketi lala, na kama umesimama keti, na kama uko ndani zimekupanda toka nje, nenda zako. Wewe kama mume umeingia nyumbani kwako, umeanza kuwa mkali na mke wako kuteta, fungua mlango toki, usiketi ndani. Keti ndani hasira zitaendelea, toka kisha baadaye urudi. Na kama uko sitting, ingia chumbani, lakini sio umeketi wainuka. Wewe kama umekasirika uketi, ukiinuka shekhe, ujue na ngumi iko karibu, utarushana ngumi pia. Wewe kama ukisimama ndio uketi, lakini sio umeketi ati wainuka. Ukiinuka ni hatari, waweza kufanya na mambo mengine, kwa sababu wakati wa hasira Ibilisi ndio hutawali katika ile mishipa ya mwanadamu. Ndio Ibilisi aliulizwa, wapenda mahala gani wewe, maskani yako maskani gani? Akasema ndani ya hasira. Mimi maskani yangu niko ndani ya nini? Ndani ya zile hasira ndio mahali pangu hutulia. Kwa hivyo hasira ni kitu kibaya sana. Hasira ndio huleta hasad, hasira ndio huleta chuki, hasira ndio hufanya mtu kuua, hasira ndio hufanya mtu mambo mengi sana. Hasira na kulewa ni kitu kibaya sana katika maasi, katika madhambi ni kitu kibaya. Na muumini lazima akasirike, na mja yote, kiumbe yote lazima akasirike, lazima afurahi, ni maumbile. Hata mitume wenyewe ukasirika ufurahi. Mtume alikikasirika, lakini kana la yaghdhabu li nafsihi, mtume alikuwa hakasiriki kwa ajili ya mambo yake binafsi. Waweza kumtukana mtume, ukamwita mchawi, ukamwita wewe ni mrongo, wewe ni kadhaa, lakini mtume hakasiriki, ucheka tu. Lakini ukimwingilia Mwenyezi Mungu, ukiingilia Qur'ani, ukikosea adabu hadi za Mwenyezi Mungu, mtume anabadilika na kuwa mwingine, anakasirika. Sisi tofauti, Mwenyezi Mungu akosea adabu, dini yetu ikosea adabu, makini hata habari hatuna. Lakini ngoja uingiliwe wewe, mtu akuigoi tu, akugoi tu, akuite jina hutaki, uangalie utaona sha kupanda ataka kupigana, au mtu akupokonye pesa, au akutie skuli akutie nini, yani akudhulumu, angalie vile utakavyo kuwa mkali na nini na kulia, na wengine washawahi kulia kwa sababu iftari Tayari watu wakaanza kufuturu, watu wote wakula sambusa, yeye hakupata. Mbona mimi sikupata sambusa? Tayari shaka. Tena siziko si yule tu bana. Au kuna mtu ameteta na mtu siku tatu akisema kunani bana? Au bana huu hana maana bana. Nikula naye siku ile bana, kula nyama peke yake. Basi kula nyama peke yake ndo ukasirika shaka. Yaani usikasirike na mambo ya kidunia, mambo ya kibinafsi. Kasirika kwa ajili ya mambo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kana la yaghdhab li nafsi bali yaghdhab lillah. Mtume alikasirika kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na watu wema walikikasirika, Mwenyezi Mungu asema wa idha maghadhibuhum yaghfirun. Walikuwa watu wema wakikasirika, wakasirike watakapokasirika, lakini kisha husamehe. Na hasira zako ziwe kama za Mtume. Mtume hasira zake ilikuwa ni batiul ghadhab, sari'ul fay, alikuwa ni mchelewefu wa kukasirika, yani hakasiriki haraka. Mtume ukiona amekasirika, basi kumefanyika jambo kubwa sana. Kisha ni sari'ul ghadhab, sari'ul fay, Mtume kurudi ni haraka sana, yani hapo hapo kimwomba msamaha hapo hapo fanini hurudi. Kuna zaidi ya kina Ka'b bin Zuhair waliotiliwa saini, Mtume akaandika kwenye Alkaaba, akatoa mkataba kwa kuwa watu hawa 10 wakipatikanwa wasisamehewe hata kama wameshika pazia ya Alkaaba. Kama mtu amekuja kwenye Alkaaba kujifita akatwe kichwa chake, au apatikanapo mtu akatwe kichwa. Ka'b bin Zuhairi akavaa ninja yake kama mwanamke vile, akajifunika, akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nipe ruhusa nikusifu. Akaanza akamsifu Mtume, banat suadu faqalbi yawma matbulu mutayyamu ithra lam yufta makbulu. Akamsifu Mtume, akamsifu, akamsifu mpaka akasema inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi min suyufi lhindi maslulu. Mtume akamwambia la, muhannadun min suyufi llahi maslulu. Sema sisi mpanga za Mungu bana, si panga za Wahindi bana, sisi panga za nani? Si panga za Mwenyezi Mungu. Mtume akamrekebisha, kisha akamtolea mashairi ya kumsamehe, wal afu inda rasuli makbulu. Basi akatoa mashairi mengi. Mtume pale pale alipojua ni Kaabi amekuja kutaka msamaha, pale pale Mtume akamsamehe. Kwa hivyo na wangapi na wangapi walisamehewa. Kwa hivyo kasirika ni maumbile. Imam Shafi asema man istughdhiba wa lam yaghdab fa huwa himar, mtu akasirishwe kisha atasikasirike mpunda, punda ndo hakasiriki. Tie fimbo, tie mbati, mbebeshe mizigo, mnyime chakula, mfanye hivi, kisha nenda kampani, atakupeleka tu popote utakapo, maskini atakupeleka, hata habari hata hajui kama wewe ndio ulimtia fimbo. Lakini ngamia uwezi shekh, ngamia ukimtia fimbo humpandi, na ukimpanda ujue enda kufa. Ngamia ukimtia mbati huwezi kumpanda, na ukimpanda ujue kuna mmoja tu alimuudhi ngamia, kisha akapoteana naye miaka 10, baadaye akaja kaonana naye, ngamia alimfuata, alimfuata tena akampiga mpaka akammaliza. Sababu ngamia hasahau kisasi chake kabisa. Hakuna mtu ana hasira kama ngamia, na hakuna mtu ana furaha kama ngamia. Ngamia ukimwangalia vizuri, ukimwangalia uzuri, ukimlisha, ukimhurumia, basi na yeye atakuhurumia, atakupenda. Ukitokeza tu atakukimbilia. Wewe angalia, ngamia alikuwa anamjua Mtume, anajua na maswahaba. Wakati mmoja nikana ngamia atoka mbio, maswahaba kunani, akiangalia nyuma kuna bwana anafukuza, yamfukuza ngamia yake, amemkimbia ngamia mbio, yuenda tu na bwana mfukuza. Yule ngamia akaja mpaka kwa Mtume swalla sallam. Alipofika kwa Mtume, yule ngamia akajifika nyuma Mtume. Yule bwana akija kwa huku ngamia huja huku, akija kwa huku ngamia, Mtume akamwambia subiri pole pole, kunani? Akaambia huwa na adabu ya Rasulullah, usikize mko mjeuri, hataki kubeba mizigo, amkuwa hivi nini, nilikuwa nina kiwi sana. Mtume akamwambia ngoja, shakusikiza, ngoja nimsikize naye. Mtume akaweka kichwa kwenye mdomo wa ngamia, akamsikiza ngamia, akamsikiza, akamsikiza. Kisha Mtume akamwambia wewe wamuonea ngamia, wamdhulumu.
Ngamia si murongo shekh. Akaambia ngamia ameniambia wewe wambebesha mizigo mingi na humpi chakula, na ukimpa chakula mpa chakula kidogo sana, kisha wampiga wewe. Kwa hivyo kama huwezi kumwangalia niuzie mimi. Mtume amwambia kama huwezi kumwangalia ngamia niuzie mimi. Yule bana pale pale akampigia shahada Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuonesha kwa kuwa hayawani pia wajua hasira. Kwa hivyo kasirika ni kitu cha mwanadamu, ni maumbile yake kufurahika, kasirika, lakini angalia lipi likukasirishalo na lipi lifaalo kufurahikiwa. Ndio pale pale Habil na Kabil wakaozeshwa, kila mmoja lazima sasa aridhike, kwa sababu ishapita hukumu ndio namna hii, na baba Adam zishampanda. Amwambia sasa, madamu sadaka yako haikukubalika wewe, kwa nini kumpatia Mwenyezi Mungu zitu za kuharibika? Kwa nini kumpatia ikiwa wewe hukuweza kutekeleza amana hii, utaweza kumwangalia huyu wewe? Pale pale akanyimwa. Basi ikawa ni hasira za siku zote. Siku hiyo babake amesafiri, akamtukua ndugu yake akaenda naye sehemu ya kwenye shamba lake kule. Alipokwenda akaanza kushinda na ndugu yake, usingizi ikafika usiku, wakaamua kulala kule kule. Walipolala, kumbe amempangia saa 8 za usiku amwinukie ndugu yake. Mwenzake amelala, yeye akainuka saa 8 za usiku, akatukua jiwe kubwa akamwatilia ndugu yake la kitwa. Pale pale ndugu yake akakata roho. Alipokata roho sasa ikawa yuanza kubabaika Kabili, ndio kiumbe wa kwanza kuua. Ikalile jambo la mbabaisha sasa. Akiangalia ndugu yake hawezi tena, hazungumzi tena, shamalizika. Ikaenda mbio, afikiria baba akija nitamwambia nini mimi babangu Adam, na babangu akija lazima amuulize Habili. Sasa itakuwaje? Sasa baba yake hajui afanye nini, hajui kumstiri, hajui kuzika. Ndio pale pale Mwenyezi Mungu akawatoa kurabu wawili. Yasemekana ule mmoja alikuwa ni Ibilisi, amejibadilisha kurabu. Amejibadilisha nani? Kurabu. Akamuua mwenzake. Yule Ibilisi akamuua ule kurabu mmoja, akamuua mwenzake. Baada ya kumuua, kisha akafukua nini? Shimo, kisha akamtukua yule kurabu aliyomuua akamtia ndani. Akajua kumbe mtu akiua afanye hivi. Basi naye akaenda akafanya nini? Akaenda akafukua shimo akamtia ndugu yake. Waambiwa wakati alipomuua ndugu yake Habil, ile ardhi ili change, ilibadilika, miti ilianza kutoa miba. Ilikuwa hakuna mti wenye miba, miti ikaanza kutoa miba, matunda yakawa utungu, maji yakawa utungu, maji ya tamu yakabadilika kama maji ya kisima, yani maji ya utungu, maji ya chumvi, yani hali ikabadilika. Na Baba Adam akajua tu leo kumefanyika jambo, haiwezekani hizi ahwali zimebadilika namna hii. Hata akija akimuuliza Habil, amuuliza Kabil, ndugu yako kwa wapi? Kabil asema sijui mimi. Amwambia babake, mimi sijui Habili yuko, uliposafiri mimi nilimwacha hapa. Lakini Nabii Adam ni mtume, Jibril akawashamueleza kila kitu, akamwambia wewe, yani umefika hali mpaka umemuua ndugu yako, mpaka umemzika ndugu yako bila kujali, bila kunini. Nabii Adam pale pale akamfukuza Kabili, akamwambia na mimi sitaki kukuona, usiniketie mbele yangu mahali popote, na sitaki kuwa karibu naye, nenda mbali na mimi kabisa. Ndio hapo akaanza kujuta sasa. Tuambiwa baada ndugu yake kumnasihi hajamuua, akamwambia mimi namhofu Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe utaniua mimi siinui mikono yangu kukuua. Akamwambia nani Habil, akamwambia ndugu yake Kabil, inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nar, mimi nataka nirudi kwa Mola wangu, dhambi zangu na zako uzibebe mwenyewe.
Yani usinibebeshe mzigo wa madhambi. Fatakuna min ashabin nari, kiwewe utakakuwa katika motoni wewe peke yako, mimi usinitie kwenye mambo ya nini? Mambo ya moto. Wadhalika jazau dhalimin, na haya ndio malipo ya madhalim. Kila dhalim mwenye kumdhulumu ndugu yake, kumnyanyasa, kumpokonya, kumuua, kumkata, kumtia kisu, kufanya jambo lolote, basi ajue usione lile jambo limepita, la, kuna hukumu kesho baina Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba wenye kuwadhulumu wenzao. Ndio Mtume akasema, ma nafsun tuqtalu dhulman illa wa ala kabil wizrun minha ila yawm alqiyama. Asema hakuna nafsi itauliwa kwa dhulma ila Kabil na yeye atatukua fungu la yule aliyeua, itakuwa namna hii mpaka siku ya Kiyama. Kila ukianzisha jambo lolote baya, ujue na yule atakayekuja kuliigiza lile baya na wewe ulianzisha, ujue utapata madhambi mpaka siku ya Kiyama. Na kama umeanzisha jambo zuri, man sanna sunnatan hasana falahu ajrun mithla ma yujaru li akhihi, na yeye atalipwa kwa ujira ule ule atakaolipwa ndugu yake. Na mwenye kuanzisha sunna mbaya, basi na yeye pia atalipwa madhambi kwa ile madhambi atakayoyapata yule ndugu yake aliyofanya mambo kama yale. Kwa hivyo usijaliwe wala usimwombe Mwenyezi Mungu kaanzisha kitu kibaya na mwingine akaja akakiigiza kitu kama kile, ujue wajiwekea madhambi ya kuendelea. Kama vile kuna sadaka kuendelea, pia kuna na dhambi za kuendelea. Tuone kama Mtume ana ujira mzuri wa kuendelea. Mwenyezi Mungu anambia, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wewe Muhammad una ujira umepewa na Mola wako usokatika. Ujira gani? Yani Mtume amekuja na tabia mzuri, amewafundisha watu mazuri, ametufundisha dini. Kwa hivyo kila anayefanya yale mazuri yote yanamrudia Mtume. Hakuna kitu tafanya kizuri ila Mtume atapata. Hakuna kitu tafanya kizuri ila mwalimu wako atapata, utaki usitaki. Mwalimu wako lazima atapewa nini? Thawabu, kwa sababu kile kitu kizuri. Au kama mzazi wako ni mzuri, alikulekeza vizuri, hakuna kitu takifanya maishani mwako ila mzazi wako ataandikiwa nini? Thawabu, utake usitake. Hii ndio kawaida. Na yule atakaye kulea vibaya, atakaye kufundisha mabaya, ikiwa una rafiki mbaya, basi ujue rafiki yako mbaya pia ana fungu lake, atalibeba kwa lile baya lilokufundisha kulifanya. Kwa pale pale, fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamleta kurabu. Mungu alimleta kurabu mmoja tu, alimleta kurabu mmoja tu, fahamu eh? Lakini yule kurabu mwingine aliyomuua mwenzake ni Ibilisi. Alijifananisha akamuua mwenzake, yeye akakimbia. Ndo akaja kurabu mwingine, akaja akafukua nini? Shimo kumstiri yule kurabu mwenzake. Yule aliyofukua shimo si Ibilisi. Useme sunna ya kaburi ni ya Ibilisi. Aa, kurabu ni mwingine, yule alioua ndio Ibilisi, lakini yule aliyofukua ni mwingine. Kwa hivyo fabatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamleta kurabu, yabhathu fil ardhi, akawa akifukua katika ardhi, liyuriahu, kumuonesha huyu Kabili, kaifa yuwari sawata akhihi, vipi mtu ataistiri uchi wa ndugu yake au atastiri mwili wa ndugu yake. Qala ya wailata, akasema Kabil, ni uangamivu ni yangu mimi, niko kwenye hali mbaya mimi, najuta. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, kuua nishaua, basi kumstiri ndugu yangu pia nashindwa. Ama ndugu yangu ataketi hapa aoze, apasuke tumbo lake hapa, kila mmoja apite amuone nani ndugu yangu hali hini. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, je, na mimi nitashindwa kuwa kama kurabu? Fa uwari sawata akhi, na mimi angalau nimstiri uchi wa ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akayafanya yale, lakini huku akawa ni mwenye kujuta sana. Lakini majuto atamfalia nini? Na ndugu yake ashamuondosha katika ardhi na ashamkosea. Kwa hiyo usingojee lile kosa kulifanya. Mwanadamu yatakana zuie hasira, mwanadamu asiwe na hasad, asimchukie ndugu yake, wala usitukie ndugu yako kupata neema.
Wewe furahika ndugu yako akipata nini neema, na umuombe dua Mungu ambarikie, ndio na wewe Mwenyezi Mungu atakupa neema, atakubarikia na uridhike na kile chako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokupatia. Inshallah, huu ndio uchache kabisa na mukhtasara wa kiswa chetu kama hichi cha watoto wawili wa Nabii Adam, Habil na Kabil, na inshallah siku zitakazokuja mbeleni tutaeleza kiswa cha Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam, wakati alipotembelewa na wale malaika wawili waliojifananisha wanadamu wawili waloteta wanautesi, wamekuja kwa Nabii Daudi wanataka kuhukumiwa utesi wao. Wameona hakuna mtu mzuri wa kumweleza na wa kuamulia kesi yao isipokuwa nani? Ni Daudi. Inshallah tuangalie tutapata mazingatio gani katika kiswa kama hiki. Na hizi ni viswa vya Qur'ani, ni muhimu sana tuzijue ili tupate kuzingatia na tupate durusi ndani yake, tupate mafunzo makubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe ridhaa ya kuridhika na kadari yake na kutosheka, na Mwenyezi Mungu atupe mazuri fi dunya wal akhirah, atusamehe na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea kukumbushana na kitabu chetu cha Al-Kabair, ikiwa tuko katika mlango wa mtu kungura ndugu yake, kama tulivyoeleza siku zilizopita kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba anaiamini, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, basi mtu kama huyo aunge kizazi chake. Ndio yule bwana mmoja akiwaambia watoto wake, akiwatahadharisha watoto wake kushikana na mtu ambaye kwamba ni qati arrahim, akiambia watoto wake, fa inni wajadtuhu mal'una, hakika huyu mtu ambaye kwamba aliyokata kizazi, mal'una fi kitabillahi, huyu mtu ambaye kwamba aliyokata kizazi amelaaniwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fi thalathati mawadhi. Huyu bwana amesoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akaona huyu mtu ambaye kwamba aliyokata kizazi amelaaniwa sehemu tatu. Amelaaniwa kwa sababu gani? Kwa sababu amekata kizazi chake. Ndio huyu bwana akiwatahadharisha watoto wake kutoshikana na mtu ambaye kwamba ni qati arrahim. Ndio vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna rahmata la tanzil ala qaumi fihim qati arrahim, hakika ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala hazishuki kwa kaumu ambao kwamba ni qati arrahim. Watu kama wale wamekata kizazi, basi rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, rehema kama zile hazishuki katika sehemu kama hiyo. Leo tuangalie katika mujtama wetu wa Kiislamu, kila watu hulalamika, jua mara kadha mara kadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale makosa ambayo kwamba tunayoyafanya. Leo tuangalie katika mujtama wetu wa Kiislamu, katika nchi zetu, namna gani watu wanavyogombana, namna gani watu wanavyoteta, namna gani watu wanavyokatana kizazi. Ndio tukiangalia kama kile kisa cha Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ilikuwa wakati wao kuna ukame, Ilipita wakati kuna ukame. Nabii Allah Musa akakusanya watu wake, wakaenda katika kawanga ili wafanye ibada, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ateremshe rehema zake, ateremshe mvua. Mara katika kufanya ibada pale pale Jibril akashuka akamwambia Nabii Allah Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuteremsha rehema zake hapa, kwa sababu hapa kuna mtu mmoja ambaye kwamba ni qata rahim. Mtu kama huyo amemkata ndugu yake, hazungumzi na ndugu yake. Hebu tuangalie, mtu mmoja amesababisha watu wakapata rehema hazishuki, mvua hainyeshi, watu wanashinda na njaa, wanalala na njaa, wanakufa na njaa kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini leo tuangalie watu wangapi ambao kwamba hukata vizazi vyao. Ndio ukaona leo katika mujtama wetu wa Kiislamu imekuwa ni njaa watu nyingi, kila mtu analia shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekata kizazi, kwa sababu hatutaki kuunga vizazi vyetu. Hebu tuangalie wazee wetu namna gani ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwabariki katika vizazi vyao, katika mabiashara yao, katika majumba yao, katika kila kitu chao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wakiunga vizazi, walikuwa wakiwapenda ndugu zao, walikuwa wakiwapenda jamaa zao. Kwa hiyo na sisi tukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, atuondoshee haya makero, basi lazima tuunge jamaa zetu, lazima tusikate kizazi. Ndio tukimalizia tunaambiwa wewe ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akupende, awe na mahaba na wewe, akubariki Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima haya mambo manne kwanza uwe nayo. Kwanza ni birrul walidaini, lazima uwafanyie wema wazazi wako wawili. Yaani lazima uwafanyie wema wazazi wako wawili. Kisha jambo la pili, lazima wewe wale watu wako wa karibu uwaangalie, uwe na mahaba na wao. Kisha jambo la tatu tukaambiwa lazima uwaangalie mayatima, uwasikitikie, hata kama huna huwezi kuwasaidia, basi kuwa na wao. Lazima watu kama wale ambao kwamba ni mayatima uwe na sikitiko na wao. Kisha jambo la nne, wanakama wakatuambia lazima upende kufanya jambo mambo ya kheri, yaani upatilize mambo ya kheri. Kuna sehemu ambapo kwamba atakujenga madaris, kuna sehemu ambapo kwamba atakujenga msikiti, basi sehemu kama zile zipatilize katika mambo ya kheri, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda na atakubarikia katika kila jambo lako. Inshallah, kama ni mazuri tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala na bidii za mwalimu wetu wa hadha. Assalamu alaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea kukumbushana, ikiwa tumeishia katika kuwa na pupa salafu saleh na kufuata athari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumeishia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Atai, anasema, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema sallu fi musalli al-akhyari, swalini katika sehemu ambazo kwamba wameswali watu wabora. Kisha akasema na mnywe vinywaji ambavyo kwamba vimenywewa na watu wema. Akaulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaulizwa ni ipi hiyo musalli al-akhyari, ni zipi hizo sehemu ambazo kwamba ni misalla ya watu bora? Akasema tahta al-mizab, ni chini ya mizab, ndio sehemu ambayo kwamba ni sehemu katika misalla ambayo kwamba ni katika musalla ya watu wema. Na akaulizwa na ni ipi hiyo ambayo kwamba ni kinywaji cha watu wema? Akasema ni maji ya Zamzam. Na pia vile vile Atabi Aljalil Al-Mujahid rahimahullah anatuambia hiya lima shuribta la, haya maji ya Zamzam ni kwa lile jambo ambalo kwamba utakalolinywa kwa ajili yake. Akatuambia ni maji ambayo kwamba yana manufaa wakati utakapokuwa umeyanywa kwa lile jambo ambalo kwamba umelikusudia. Na pia vile vile ametaja Amr ibn Dinar rahimahullah amesema hakika Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikunywa maji ya Zamzam, alichukua ndoo akanywa maji ya Zamzam, kisha baada ya kuyanywa akiwa akiyanywa akaelekea kibla. Baada ya kuelekea kibla akayanywa mara mbili, yani amekunywa akapumzika, akanywa tena mara pili mpaka akajaza mbavu zake. Baada ya kujaza mbavu zake akasema haya ni maji ambayo kwamba hawezi kuyajaza mnafiki. Na katika fadhila za maji ya Zamzam ndo tukaambiwa wale ambao kwamba walikuwa yakianywa asubuhi, wakiingiliwa na asubuhi wakianywa maji kama yale, wakiwa wana maradhi, wakitia nia zao katika maji kama yale, wakiondokewa na maradhi yao, yakawa ni msaada kwa wale watu ambao kwamba ni wagonjwa. Akituambia na hili ni fadhila ambayo kwamba haipatikani katika maji mengine yote isipokuwa ni maji ya Zamzam. Na pia Ibn Abbas radhiallahu anhu akisema katika hili jambo, akisema walikuwa wanashindana watu katika maji ya Zamzam katika jahilia, watu wakati wakiingiliwa na jioni wakiwa ni wagonjwa, basi wakienda katika maji ya Zamzam wakianywa maji ya Zamzam na wakiingiliwa na subuhi, hali ya kuwa imekuwa msaada kwa yao kwa yale magonjwa maradhi yao. Na akatuambia katika fadhila za maji ya Zamzam ni kuwa maji ya Zamzam yanapomosha ugonjwa, ule ugonjwa unapomoka unaingia ndani, na ni maji ambayo kwamba yanashibisha ukiwa una njaa, na pia vile vile yanakata kiu. Ndio pia vile vile tunaambiwa, ametaja Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema siku moja, anasema ma min rajulin, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atayanywa maji ya Zamzam mpaka akajaza mbavu zake, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomosha ugonjwa ambao kwamba uko ndani, anaopomosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokamana na kinywaji hicho ni kinywaji ambacho kwamba kinakata kiu na pia vile vile kinamshibisha mtu ambaye kwamba mwenye njaa. Na pia vile vile imepokewa kwa Mujahid rahimahullah kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma akasema wakati huyu Ibn Abbas radhiallahu anhuma akishukiwa na wageni kwake yeye, alikuwa yeye hawapeleki wageni wala kuwapikia chakula, bali alikuwa yeye akishukiwa na wageni akiwapeleka katika maji ya Zamzam, akiwanywesha maji ya Zamzam, ikawa ndo anawakirimu maji watu na maji ya Zamzam. Na katika ubora wa maji ya Zamzam ndio maana watu wakapendezeshewa na salafu saleh ya kuwa wakienda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani katika Al-Kaaba, wawe ni wenye kuyanywa maji ya Zamzam. Insha Allah kufikia hapa ikiwa ni mazuri, ni tawfiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na bidii za mwalimu wetu, na ikiwa nimekosea ni upungufu wa elimu yangu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مهلك أنثى وذكر. رب وفقنا ووفق لما ترضى بقولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وحل أتقياء علماء نقضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل ممنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى صحب المصاحب الغرار.
Inshallah, leo ndio siku aliondoka Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Inshallah tumpelekeeni na yeye hadia japo Ikhlas tatu na Muawidhatain na Fatiha na Ayatul Kursi, thawabu zimfikie yeye Sayyidatina Khadija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahli beiti wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatiha bil qabul wa tamam kulli sul wa ma'mul sala shu'un ila hadrati sayyidina ar-rasul Abi al-Batul. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sheikh Mahmud, Ustadh Mahmud. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم وصل إليها ثواب ذلك. اللهم وصل إليها ثواب ذلك. واجعل ثواب ذلك في دار جميع من النار. وإتكا لهم وفقاك لهم واجمعنا وإياهم في دارك رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا الآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. رب سألك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. رب سألك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. رب سألك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.